Nataka kumwambia Uhuru Kenyatta, tunakuheshimu, tunakupenda na tumefanya kazi na wewe miaka mingi, na tunajua ya kwamba unachunga siasa yako, na tunajua ya kwamba unataka legacy na unataka vitu zipite vizuri, lakini kuna watu hapo ambao wanakufanyia kazi ambao wanafanya vitu vibaya, kwa sababu sioni kama ni nia yako kutenganisha Wakenya, nia yako ni kuunganisha Wakenya, lakini kuna watu wanakufanyia kazi ambao kweli hawaelewi siasa vizuri vile inaenda na wanaweza kukuharibia. Na isitoshe tukataa kujichunga, kama hii kile kinaendelea Machakos ndio kinaendelea Kenya, basi I can predict BBI will collapse. Wananchi wataikataa, kwa sababu ikiwa waheshimiwa wataanza kuchezewa hii karata, inamaanisha pale mwisho BBI itaanguka. Kwa hivyo hii ni sound of warning, ni kama alarm bell kwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ya kwamba vile vitu vinapangwa, vinapangwa na madharau, vinapangwa vibaya, na tukataa kujichunga. Hii mpango mmepanga ambao ni nzuri sana ya BBI, Wakenya wataikataa.
Kuna masuala mengi ambayo yako ndani ya BBI tunataka tujadiliane kama wanabunge. Jukumu moja wanabunge ni kujadili. Swala moja katika hiyo document ni kwamba sisi tunaletewa document ambayo tunafikiria hatuna jukumu aidha ya kubadilisha ama kuongezea. Na kwa hivyo kuna maneno ambayo yako pale ndani, kama wabunge tulikuwa tunafikiria itabidi tukae chini tupige mswasa. Lakini sasa hayo yatakuwa namna gani kama hiyo inapigwa chenga na mikutano inawekwa kule kando kama hatuzishwi? Kwa hivyo ni kusema kwamba sisi hatuna shida na BBI, lakini vile inaenda hii BBI pia imeanza kutumiwa kisiasa. Ni kama kwamba hii si document ambayo itatawala nchi.